Marriages.
Na sisi lengo letu ni ndoa,
The restoration of a relationship between a man and a woman.
kurejesha mahusiano mazuri na urejesho kati ya mwanamume na mwanamke.
And out of that flows generations that would please the heart of God.
Na hapo ndipo vinapotokea vizazi ambavyo vitampendeza Mungu.
And like I said yesterday, the enemy is after the seed.
Na kama nilivyosema jana, adui anatafuta mbegu.
So if he destroys the seed, he destroys whatever needs to come from the seed.
Kwa hiyo kama anaweza kuharibu mbegu, basi anaharibu kila kitakachotokea kwenye hiyo mbegu.
And we understand within a relationship, the man carries the seed.
Kwa hiyo katika uhusiano tunafahamu kwamba mtu mwanamume anabeba mbegu
The wife incubates the seed until it grows.
na mwanamke anatotoa hiyo mbegu na kutokeza nje.
And then it produces a son or a daughter
Kwa hiyo anamtokeza binti au mtoto wa kiume
that looks like husband and wife.
anayeonekana kama mme na mke.
They have certain identities of the wife and the husband together.
Wanakuwa wana utambulisho wa namna ile ya kuwa mume na mke.
And that's an indication that God has joined two together to become one.
Na hiyo ni kuashiria kwamba Mungu anaunganisha wawili kuwa mmoja.
Scared of my husband.
Sisi hatuogopani mume na mke,
He doesn't chase me around.
wala huwa hanifukuzi, hafanyi nini,
He doesn't beat me to blue eyes.
hanipigi pigi na nini kunifanya nionekane vibaya,
I don't have to hide behind the corner.
na wala hakuna namna ya kuficha ficha kona kona hivi.
My husband loves me.
Mume wangu ananipenda na mimi nampenda mume wangu, na wewe unaweza kuona hilo jambo hapa.
And I love my husband. And you can see that. I don't have to pretend.
Wala hapa mimi sijifanyishi hivyo tu mnione hivi.
He makes me happy.
Mimi ananifanya niwe na furaha, ananifanya mimi nicheke, mimi niko huru.
He makes me laugh. I am free. First by the word of God, and then we have a beautiful marriage with our kids.
Kwanza kwa neno la Mungu, halafu tuna ndoa nzuri na watoto wetu wanamsikiliza Mungu pia.
And we thank God for that.
Kwa hiyo
The two shall no longer be away from each other, but they shall become one.
wawili hawatakaa mbali, lakini watakuwa pamoja, wawe mmoja.
We are two equal one.
Sasa sisi ni mbili sawa sawa na moja.